Mimi ninavyoelewa malezi bora ni yale ambayo yanafuata utaratibu, utamaduni na mambo ambayo yanakubalika kwenye jamii husika. Umri wote wa mtoto unapaswa kuwa chini ya uangalizi wa mzazi kuanzia mtoto anapozaliwa, kwa maana mwaka 0. Kwa sababu tunasema kila kundi la umri fulani kuna mahitaji ya mtoto ambayo anahitaji. Lakini ya pili, tunaweza tukaona ama tumeona watoto wengi ambao wamelelewa na watu baki wanakosa zile stahiki za msingi. Inawezekana baba angependa mtoto wake aende shule, baba na mama angependa mtoto apate chakula kizuri, baba na mama angependa mtoto aende kwenye ibada, lakini inawezekana anayemlea hampitishi kwenye haya yote. Tunasema mtoto anakuwa kwa maelekezo ya mtu wa karibu ambaye ndo mzazi. Kwa hiyo kama mtoto analelewa na mzazi na anafanya yale ambayo wazazi wangeweza kuyafurahia na kumtia moyo ili aendelee kuyafanya. Kwa mfano, mtoto anaposhiriki kwenye kazi za nyumbani anahitaji kupongezwa. Kwa mzazi anapomsifia kwamba vizuri sana, endelea, maana yake inampa hamasa yule mtoto kuendelea na ile tabia. Na tunasema ukubwani yule mtoto anaweza akaionyesha ile tabia. Mtoto anapokuwa na mzazi, basi mzazi akimwonyesha upendo, akimwonyesha furaha, inamjenga kisaikolojia na baadaye anaweza akaja kuwa mtu ambaye anafanya mambo mazuri kwenye jamii. Kuna baadhi ya watoto wanatengeneza hiyo tabia nyingine ambazo tunasema moja ni kujikana, tunasema denial. Anaweza akawa amejikana mwenyewe kwa sababu tu alikosa malezi ya wazazi ama malezi mazuri kwa wazazi. Kwa hiyo kujikana ni pamoja sasa na kuanza kufanya mambo ambayo kwenye jamii tunasema hayakubaliki, ama tunasema ni antisocial.